Wazazi vizuri, wazazi watakupatia raha na watajua kweli hii dini ya kweli.
Tuko duniani kulingania dini ya Uislamu kwa walo duniani.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah. Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola
Hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu peke yake.
hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu peke yake.
Allah.
Allah.
Na nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Na nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Takbir.
Allahu Akbar.
Unaitwa nani? Kuna matatizo Jamu katika Uislamu anaitwa Yahya. Kwa hivyo anaitwa Yahya, au kama na jina lingine ungependa kuitwa unaweza ukaitwa, lakini Jamu ni Yahya. Shukran, karibu sana Mwanasheikh Tawadha Jamu, umlete ndani.
Ustadh, moja tu swali.
Wakatusia sote Islam, kweli katwambia tupende
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi waqafa salatu wassalamu ala almustafa. Hapa tuko na kijana mwingine ambaye vile vile amevutiwa na dini yetu ya Uislamu, na yeye amekuja msikitini pia kwa ajili ya kutaka kusilimu. Kwa hivyo kijana, kwanza ningependa uanze na kutueleza majina yako, unaitwa nani?
Moses Mwangi.
Moses Mwangi.
Naam.
Sasa hiyo umeamua kuwa Muislamu, lakini kabla ya hapa ulikuwa unashiriki wapi?
Pefa.
Pefa.
Ndio.
Hivi unajua maana ya Pefa?
Pana.
Kanisa tu inaitwa Pefa.
Naam.
Haya ndio matatizo, kwa sababu unajua siku hizi dini ziko nyingi, madhehebu ni mengi, na utasikia ingine inaitwa KAH, KAG, KA whatever tu. Kama utafikiri namba plate za magari. Lakini karibu sana katika Uislamu, na vijana alhamdulillah wanaendelea kusilimu na wameona dini ambayo ilikuwa ni dini ya mitume na manabii.
Asante.
Maana huyo Yesu nasikia anasifiwa huko, tumsifu Yesu, tumfanyie nini? So sisi Waislamu tunamwamini Nabii Isa, Yesu mwana wa Mariamu. Na kuwa Muislamu sio kumkana Yesu, ila ni kumtambua zaidi na kumheshimu. Kwa hivyo watarudia maneno ambayo nitakutamkisha, alafu utakuwa umeingia katika Uislamu.
Naam.
Kuingia katika Uislamu hakuna kutumbukizwa ndani ya maji, hakuna sijui kufanywa nini wala nini, isipokuwa ni kukiri imani. Kwa hivyo sema bismi lahi arrahman arrahim,
Bismi Lahi Arrahman Arrahim.
ashhadu an la ilaha illallah illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Muhammad Rasulullahi.
Ashhadu alla ilaha illa illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Muhammad Rasul Lahi.
Sema nakiri kwa moyo, sema nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Allah, ila Allah, Mwenyezi Mungu peke yake.
Maana nakiri kwa moyo na kutambua kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Allah, ila Allah, Mwenyezi Mungu peke yake.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Allah, wa Allah, yaani ni mtume wa Mwenyezi Mungu,
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Allah, yaani ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
wa Mwenyezi Mungu. Sasa hiyo ndio imani ya Kiislamu. Ukisikia Allah ndio yule yule unasikia Elohim, Eloi, El Shaddai, lakini katika lugha ya Kiarabu Mwenyezi Mungu Vile alivyoitwa katika Qur'ani, jina lake ni Allah.
Allah.
Sawa.
Naam.
Sasa ukishakuwa Muislamu, umesema unaitwa nani?
Moses Mwangi.
Moses. Moses ni Musa.
Ndio.
Nabii Musa ndo wazungu walimuita Moses. Kama vile huyu shekhe wetu anaitwa Yusuf. Wazungu nao wanabadilisha wanamuita Joseph. Umenielewa?
Ndio.
Maana mzungu mzungukeni, kazi yake ni kuzunguka, kubadilisha mambo.
Ndio.
Umenielewa vizuri? Kwa hivyo wewe kuanzia sasa bado jina lako ni Musa Moses.
Naam.
Musa Mwangi. Karibu sana katika Uislamu.
Asante.
Dini nyepesi, haina mambo mazito, haina mambo magumu, isipokuwa ukitaka iwe ngumu inaweza kuwa ngumu kwako, lakini ni nyepesi. Sawa?
Ndio.
Ujifunze kuswali, kumwabudu Mwenyezi Mungu bila kumshirikisha. Huo ndio Uislamu. Mambo ya kusema Mungu ana mtoto, Mungu alikufa mara akafufuka, hiyo hatuamini sisi. Mwenyezi Mungu hafi, sawa?
Ndio.
Gaino akwe.
Asha.
Mungu hawezi kufa. Kwa hivyo hiyo imani sasa, hiyo waambie bye bye. Angalia pale, waambie Wakristo bye bye.
Kristo bye bye.
Lakini waambie karibuni katika Uislamu.
Karibuni katika Uislamu.
Ndio hivyo sasa. Kwa hivyo ndugu yetu ambaye alikuwa ni Mkristo sasa hivi ni Muislamu, na inshallah Mwenyezi Mungu amuongoze katika Uislamu na amfishe katika imani ya Kiislamu.
Takbir.
Allahu Akbar. Karibu sana ndugu yangu, karibu sana, karibu.
Asante. Asante.
Yeah.
Utasema yale maneno ambayo nitatamka, eh? Fanya hivi. Sema ashhadu an la ilaha illa Allah. Sema wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Sema nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki illa Allah. Sema nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammadi ni mtume wa Mwenyezi Mungu na ni mja wa Mwenyezi Mungu. Takbir. Sasa tayari ushakuwa Muislamu na majina ya Kiislamu yako mengi mazuri tu. Sijui wewe ungependa jina gani? Kuna Ramadhani, kuna Shabani, kuna Ali, kuna Yusufu, kuna Omar, kuna Abdalla, kuna Muhammad, kuna Musa. Wewe ungependa jina gani? Au mwanzo ulikuwa unaitwa nani? Jina lako la ukoo ulikuwa unaitwa nani? Michael. Sasa hiyo Michael tutaweka pembeni, uchague katika hiyo majina ambayo nimekutajia, ungependa gani?